Welcome SeNkoLink. Karibuni sana wafuatiliaji wa SeNkoLink. Leo hii tumewaletea mfumo, tuna mfumo hapa tumeutengeneza kidogo wa matokeo, lakini huu mfumo ni mahususi kwa kidato cha tano, kidato cha tano peke yake wa advance, lakini ni kwa kidato cha tano. Kwa video hii inauelezea zile unaofanya kazi, na kama utakuwa na uhitaji pia utaupata ni kwa bei nafuu. Mfumo wenyewe hauna vitu vingi, ni ya kawaida tu, haujawekwa functionality nyingi sana, ila kama utahitaji uongezee functionality sawa, unakaribishwa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia zile unaofanya kazi kama ifuatavyo. Mimi hapa nishaufungua mfumo wenyewe ni huu hapa. Hapa ndo mfumo wetu wa matokeo kwa kidato cha tano, kidato cha tano. Sasa hapo tu najieleza, hii ni home menu ambapo ukiifungua itafungukia hapo. Kishafungukia hapo, sasa wewe cha kwanza utaenda kwenye kusajili shule. Ukishasajili shule, utaenda kusajili wanafunzi. Ukishasajili wanafunzi, unaanza kuwekea maksi au wanafunzi wako kulingana na wewe ulivyowasajili. Na hapo pia tuna mifumo mingine, tuna mifumo ya matokeo kwa O level, yani form 1 mpaka form 4. Pia tuna mfumo wa matokeo wa shule ya msingi kuanzia KG, yani kindergarten au darasa la awali mpaka darasa la saba. Tunao hiyo mfumo pia, mfumo labda wa ada kama unataka kutengenezewa pia tunao. Tunafundisha Microsoft Excel na Microsoft Word. Kuna mafunzo ya tunasema ya individual wewe mwenyewe, au unaweza ukaingia kwenye chaneli yetu ya YouTube ukaenda kujifunza, ambapo chaneli yetu ya YouTube inapatikana kwa kusearch tu SeNkoLink YouTube, unaipata chaneli yetu. Tumeelekeza pale, tumefundisha. Tuna video nyingi za mfumo wa matokeo. Kuna mfumo wa matokeo tumefundisha kutengeneza kutokea mwanzo mpaka unavyokuja kukamilika. Pia sasa hivi tupo kwenye video za Microsoft Word. Kwa hiyo ukiingia usisahau kusubscribe, ku like, ku share na comment. Lakini hapa pia kwenye mfumo tumekuwekea button za kwenda kwenye YouTube channel yetu, ambapo ni hapa nasema tembelea YouTube channel yetu. Kwa kiki icon ya YouTube hii itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu, kama umeunganisha kompyuta yako na data au inaweza kawa wifi au labda umeunganisha tu MB za kawaida, umekuta inafunguka kama hivyo. Hiyo ndio channel yetu hiyo, ambapo utakuja hapa kwenye playlist. Kuja kwenye playlist hapa, kwenye playlist itafunguka, au utakuja hapa kwenye mfumo wa matokeo sekondari, ambapo hapa sisi tuna video 23. Video 23 hizo hapo hizo, kuanzia video ya kwanza mpaka video ya 23, yaani kuanzia mfumo unapoanza mpaka sehemu ya mwisho ya 23. Hapo ndo mfumo unakuwa umefanyaje, umekamilika. Na hapo utaweza kujifunza vizuri kutengeneza mfumo wako wa matokeo kuanzia sehemu ya kwanza mpaka sehemu ya 23. Pia kuna video nyingine ambazo zina ya maoni ya watu nini, ambazo zinaelezea kuhusu Excel. Lakini pia hapo usisahau kuingia kwa subscribe, kwa like, kwa share na comment.
Karibu SeNkoLink.
Pia kuna video hizi za Microsoft Word ambazo naendelea nazo mpaka sasa hivi. Haya, kwa tuachane hapo huku tuingie hapa. Pia tumekuwekea hizi icon hizi za website zetu hizi hapo, ukiklik hapo moja kwa moja itakupeleka kwenye website zetu za SeNkoLink. Mfano kama hiyo, ukiklik itafunguka kama umeunganisha na bando itafunguka funguka kama hivyo. Hiyo website na mitihani, notes mbalimbali, unaweza kaingia uka download Hivyo hii nyingine nayo ni site nyingine, lakini sasa tuende kwenye mfumo. Kwa cha kwanza tutakuja hapa tutasajili shule. Tutasajili shule kawaida. Kwa tutabadilisha labda mkoa, yes, mkoa labda tuweke Pwani, tuweka mkoa Pwani, shule tuweke Utete hiyo. Form 5 hapo utaacha tu hivyo hivyo, hapo utaandika jina la mkuu wa shule. Baada hapo utarudi home. Ukisharudi home sasa utakuja kusajili hapa wanafunzi. Hapo utasajili wanafunzi na utasajili masomo na initial yake huku mwishoni huku. Kwa sasa ukiwa unabadili somo hapa, usisahau kubadili na initial yake. Lakini haya masomo matatu haya hapo yatabaki hapo hapo yalipo. Ukiyabadilisha mfumo utahesabu katika kutengeneza pointi ili kupata division. Kwa sasa haya masomo matatu ya mwanzo ambayo hayo masomo ni ya lazima, mengine ya lazima alafu hayahesabiwi kwenye kutafuta tunasema kwenye kutafuta zile tunasema tafuta point ili kuja kupata division ya zihesabiwi. Kwa hapa masomo utayaacha hivyo hivyo. Haya hapo kama yalivyo. Tutakuja tutaanza kubadilisha kuanzia Kiingereza kushuka huku chini. Kwa utasajili hapa masomo ambapo wewe shule yako yanayo kama labda 10, 10 na ngapi, haya masomo hapa yapo 19. Kwa ukiyatoa haya matatu ya juu haya ya lazima haya ambayo hapa Historia ya Tanzania, maadili, GS, kuna academic communication, alafu kuna BAM. Ukitoa haya matatu unabaki masomo 16. Kwa hiyo unaweza kurekodi masomo yako 16, ukarekodi na vifupi vyake. Hakikisha kabisa unapobadilisha somo hapa, unabadilisha na huku kifupi chake. Baada hapo unakuja kusajili wanafunzi hapa. Utasajili wanafunzi wako, ngoja labda tumuongeze labda tumuongeze nani hapa? Tuongeze Elias Manyanda. Hapo utaweka namba yake, utaweka tu 8, hizo sifuri sifuri zitakaa zenyewe. Utaweka hapa jinsia, hapo utaweka kombi yake nini, CBG mfano. Hapa namba za simu. Mfumo una functionality ya kutuma message. Kwa hiyo utaziandika tu, haina shida, hata ukiziacha pia haina shida. Baada hapo ushasajili wanafunzi wako, huu mfumo unaoona unaweza kuchukua wanafunzi 1500. Wanafunzi 1500 hapa. 1500 unaweza ukachukua wanafunzi. Ushasajili wanafunzi wako, utarudi tena home, utakuja hapo kwenye kujaza marks. Sasa hapo utakuta wanafunzi uliowajaza kule. Wanafunzi uliowajaza utakutana nao. Utakutana nao huku. Utakutana nao uliowajaza hapo. Kwa wewe hapa utaanza kujaza marks zao. Hizo za maadili nini? Academic wanasoma wote. BAM CBG anasoma. Kwa hiyo sasa tumjazie huyu hapa kapata 56, hapa kapata hii, BAM kapata lese labda 77. Haya, kuja geography kapata labda 80. Nakuja biology kapata 78. Nakuja geography, biology, chemistry kapata labda 56. Kwa baada ya kusajili wanafunzi wako kule, ukaja hapa wanafunzi ukawekea marks, utajaza masomo wanayosoma. Baada hapo utarudi home, ukisharudi home utakuja sasa kuprint report. Kwa sababu kuna ripoti, kuna hizi hapo naambiwa weka logo, weka logo. Na huku chini unaweza ukaweka hapa picha ya muhuri wa shule yako na picha ya sahihi ya mkuu wa shule. Kwa hizo unaweza ukaziweka. Mfano hapa kwenye logo hii unaweza kusema ile logo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ile. Hakikisha logo unazoziweka hapa ile background unakuwa umefanyaje? Unakuwa umeitoa ili sky hapa nyuma weupe. Utaweka. Kwa hapo ukiklik tu itafunga kwenye PC yako. Tena upande wa picture utachagua picture ambayo haina nyuma background utaweka hapo. Kwa hiyo size ya hii button hapa ndio itakuwa size ya hiyo logo yako. Utaweka hapo, utakuja hapa pia. Hapo utaweka labda logo ya shule, utaweka. Utashuka hapa chini. Hapo utaweka sahihi ya shule, sahihi ya mkuu wa shule. Kwa utapiga picha sahihi ya mkuu wa shule kwenye karatasi, alafu utaiscan, utapiga tu picha, utaenda uta remove background, utakuja uta input hapo. Kwa hiyo sahihi itakaa saizi sawa sawa na iko kibox.
Hapa muhuri wa shule utaupiga kwenye karatasi. Baada ya hapo utaupiga picha, utautoa background online, alafu utakuja utaweka hapo. Kwa hiyo muhuri wa shule utakuwa size yake sawa sawa na hiki kibox hapa. Hapa kuna sehemu ya nini, shule imefungwa lini, itafunguliwa tarehe ngapi? Sijajaza hapa, nakumbuka sasa hivi. Lakini hapa yatatokea masomo yote uliosajili, ila mwanafunzi atamjazia masomo yale anaosoma peke yake. Huyu hapa alijaza tu masomo mengi kwa ajili ya kuangalia functionality. Mfano tumwangalie yule wa saba yule, kwa utapanda hapa namba 7, namba 8. Tukiangalia namba 8 tunaona hapa na geography na chemistry na biology, lakini masomo mengine itakaa hivyo, utakuwa tu wazi hivyo. Sasa hapo na download vipi ripoti zako? Hapo kuna functionality tatu. Moja tutaiongeza ku print moja kwa moja. Kwa hapa cha kwanza una create folder, utabonyeza hapa folder ji create. Folder hilo utaji create linaandikwa ripoti form 5, form 5 report. Baada ya hapo unakuja utasave sasa hizo PDF zako au ripoti zako. Itaanzia ripoti ya kwanza hapa itakuwa inaenda ya pili mpaka itafika ya mwisho ya mtu wa mwisho. Ikishafika mtu wa mwisho itafunguka moja kwa moja. Kwa hiyo ikifunguka hapo utachagua tu mwanafunzi ambaye unataka umprintie ripoti yake, unamprintia. Kwa hiyo ukifungua hapa ripoti itaonekana kama hivi. Zile button hapa haziwezi kuonekana kwa sababu hatujaweka chochote. Ila ukiweka picture hapo zinatokea. Kwa hiyo mwanafunzi ripoti yake itakuwa kama hivi. Itakuwa hapa inaonyesha kidato cha ngapi, amepata division ngapi, point ya ngapi, amekuwa wa pili kati ya wanafunzi 8, jinsi yake ni ya kiume, na ripoti hiyo itakava karatasi nzima. Hakuna sehemu ambayo nafasi itabaki. Haya, baada ya hapo unakuwa umemaliza kuprint ripoti zako, utarudi tu kwenye mfumo wako, utarudi home. Sasa utaenda usema ku print view, kuna ku print matokeo ili uyabandike. Kwenye print matokeo tuna section ya kwanza hii, tunayo section ambayo yenyewe ina masomo yote na calculate A, B, C, D mpaka F. Itatengeneza GPA ya masomo hapa, itakuonyesha ranking ya masomo kwamba somo gani limeongoza, somo gani limefanyaje, limeongoza position. Hapa itakuonyesha division 1 ngapi, 2 ngapi, 3 ngapi, 4 ngapi according to sex. Lakini huku chini itaonyesha matokeo ya mwanafunzi. Majina mengi niliandika humu ni jamaa zangu waliosoma soma nao. Kwa hapa kwenye matokeo ya wanafunzi kule juu itakaa jina la somo, lakini hapa itakaa marks yake na grade yake aliyopata. Itakaa moja kwa moja. Alafu huku ndo position, hapa combination, hapa jinsia, hapa jina. Kwa hiyo hii ndio kwenye printing view. Sasa hapo utasave vipi? Hapa nimekuwekea functionality ya kuselect sehemu ya kuprint, maana hizi page hapa zipo nyingi hizi. Useme uziprint zote, nyingine hazina kazi yoyote, yani uzisave. Kwa utabonyeza hapa, baada hapo utachagua. Mfano maana mimi nataka nachagua mpaka hapo wanafunzi wangu walipo hapa, mpaka huyu mwanafunzi wangu alipo mwisho hapa. Hapa. Kwa utaweka hapo, utaweka kamshale hapo, utaselect range. Baada hapo utapiga okay, itakuletea hapo save jina. Kwa hiyo mimi nichague hii, ita save. Kwa nikisave itafunguka. Mimi zangu zinafungika Google tu Chrome hapa. Kwa hiyo ikifunguka matokeo yako yataonekana kama hivi yalivyo hivi. Kwa mwanafunzi wa mwisho ndio huyo hapo ana namba 2. Kwa hiyo unakuwa na peji zako tu mbili unabandika pale ukutani, na haya matokeo ukibandika yanaonekana vizuri. Unaweza katoto kana karatasi ya A4 tu na matokeo yakaonekana vizuri. Kwa kama lako ya kwanza ufuatie channel yetu, usisahau kusubscribe, like na share na comment. Kama unahitaji huu mfumo wa matokeo kwa kidato cha tano, karibu sana. Bei ni ndogo sana, nyepesi sana. Kama unavyoona ni simple tu kutumia, hauna mambo mengi na ni kwa kidato cha tano peke yake. Hauna tu functionality za kutuma nini? Za kutuma message. Asante sana, tukutane katika mifumo mingine ya matokeo.
Hey, Mr. Sefu, habari?